Haleluya mtu wa Mungu. Kijana huyu nimemzungumzia mara kadha wa kadha kwamba alikuwa gerezani, na nilipoenda kuhubiri kule gerezani, basi akafikiria kwamba nikija kutoka kwa njia yoyote, kwa uwezo wa Mungu huyo anayehubiriwa hapa, nitaenda kumwabudu Mungu huyo. Na ni kweli alipotoka alitimiza kusudi lake. Akaja hapa kanisani, ingawa tulimpokea kwa wasiwasi, lakini baadaye tukafanya uthibitisho, tukajua kweli alikuwa gerezani. Tulijaribu kuonyesha ushirikiano wa kila namna, ikiwemo kumchangia fedha kwa ajili ya kufika kwao Morogoro na kurudi ili aendelee na kuabudu, na alitufaa, ametufaa. Ni moja kati ya watu ambao wamefanya kazi vizuri sana za block kwa ubora wa kiwango cha juu, lakini baadaye kazi ya block tulisimamisha kidogo kwa sababu ya zile tulizofyatua hazikununuliwa kwa wakati, kwa hiyo tukasimamisha kidogo, na baadaye tukaanza kuona nguvu hii tunaweza tukawa tumeilaza tu, ni vema itumike sawa na ilivyookolewa kwa mshindo. Kiujumla ameonekana kuwa na spidi kwa mambo yote, spidi kubwa wakati wa kuimba, wakati wa kuomba na mambo kadha wa kadha. Ameonekana kuwa na spidi za hapa na pale, lakini baadaye kasema hii nguvu tusiilaze, tusiweke chini, ingawa tunajua ni mapema mno, na akiondoka kwenye mazingira kama haya anakokwenda anaweza kuwa katika maeneo hatari, anaweza kuwa katika maeneo hatari, anaweza akakutana na makundi hatari yakamshawishi na pengine akafanya mabaya, pengine akafanya mabaya kuliko aliyowahi kufanya, pengine akafanya mabaya kuliko aliyowahi kufanya. Sasa sisi kama kanisa, mimi kama Mbarikiwa, ninamtakia mema, namtakia kwamba aende akaishi mahali ambapo anaweza akawa Paulo, kama vile akina Barnaba walivyomwekea, akina wanafunzi walivyomwekea mikono Barnaba na Paulo kwamba aende kwa kazi ambayo Mungu amemwitia. Mimi ningetamani ameona vema. Kulikuwa na maeneo mawili, ambayo ilikuwa aishi, anaona vema anaweza kaishi kati ya Morogoro ambako amewahi kuishi sana na Kyela ambako mama yake aliwahi kujenga nyumba. Yeye amesema ni vema ningeanzia Kyela ambapo ni jirani pia, na kutoa ripoti ama kutembelewa ama kuniona na kunisaidia kwa namna kadha wa kadha. Sasa mimi namwombea akafanikishe, akaishi kwa uzuri, ingawa najua ushawishi ni mkubwa, kwa sababu hata tu katika mazingira haya nimeona kuna vitu ambavyo ni kama nashawishika. Na sasa kama kanisa tunaweza tukaogopa kuingia kwenye hatari ambayo baadaye itaonekana pengine tunatengeneza watu wa aina fulani ambao wanaweza kuleta madhara katika jamii. Baadaye wanaona madamu sioni vizuri sana, sioni vizuri nini ambacho unaweza kukipa nguvu moyoni mwako kati ya haki na wema na wokovu ambao umeshauona hapa, ama ushawishi wa tamaa za mali unazoweza ukawa unaona na mimi naweza nikawa na kile, au tamaa ya wanawake. Wakati mwingine kwenye moyo wa mwanadamu unaweza ukauwekea dhamana kwamba hapana, ataweka tu haki na wokovu na utu wema. Ni maadamu kuna vitu unaweza ukawa unaangalia unaona mbona kama, lakini pia nao ulimwengu una nguvu sana, vitu vya naweza nikaja kuwa na nini, mbona navyo ni kama vina nguvu sana. Unaona, hebu nimweke mita 5 10 nione anaweza kasurvive, kwa sababu wokovu wenyewe ukiwa nao. Paulo mwenyewe alitiliwa mashaka na akina Anania, lakini bado alisimama na wokovu ukawa dhahiri. Na alitiliwa mashaka na wanafunzi, lakini bado alisimama. Unajua watu wanaweza, hata wanafunzi wa Yesu, mitume wamesema huyu hajatumwa kutupeleleza, hajatumwa kuwa na jambo fulani, hebu tumweke mbali kidogo tuone. Na baadaye Paulo aliweza kusimama na ile picha aliyokuwa nayo. Kwa hiyo kijana, Kifupi, sitaka kutoa picha kubwa ya mambo mengi mengi, wewe jua tu hivyo. Nimekuwa naye na huu ni usiku, ndio maana nasikia watu wanaomba. Sisi kikosi kazi hapa kila siku baada ya kazi watu wanakuwepo kuomba. Ndio maana naona sauti za kuomba zipo, ni usiku. Lakini bado tuko naye mpaka kesho, na wakati ambao atapata upenyo mzuri ndipo ataondoka pengine kwenda ile eneo. Amesema kule kuna nyumba ya mama yake Kyela, kuna nyumba ya mama yake pale, amesema kaanzie pale. Lakini pia na mimi nimepanga kuwa na kanisa Kyela mjini na boda na maeneo mengi yote yaliyo center kote nchini. Tuna kanisa Kyela, lakini pembeni kidogo. Kwa naishi kama Mungu anamsukuma kuelekea huko, na ataenda kuhifadhi hiki kitu ambacho nampa nafasi aongee, lakini pia namwombea neema hapa. Namwombea neema hapa. Kama Mungu atampa, basi inaweza ikawa njia rahisi sana ya mimi kufika huko. Pengine nimpe nafasi aongee hata jambo moja hivi kwa dakika moja. Karibu.
Haleluya, watu wa Mungu.
Na
Kwa majina naitwa Paulo. Namshukuru Mungu kwa wokovu huu. Ni kweli ilikuwa ni tabu sana huko awali kujua wokovu, kumjua Mungu ilikuwa ni tabu sana. Lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu aliyejitoa na kuacha vitu vyake vyote, kuacha mali zake zote, kuacha muda wake na kazi zake zote kunifuata mimi gerezani. Maana najua lilikuweko kusudi, hakuja bure gerezani, lilikuweko kusudi, alitumwa na Mungu, naamini hicho. Na hivyo kwa nafasi hii niliyopewa ya kwenda kulitangaza neno la Mungu kama lilivyo kusudi la jina nililokirimiwa, naamini kwamba nitatenda makuu kwa msaada wa Mungu. Namuomba Mungu aniongoza, nitangulie, yasiwe kwa mapenzi yangu, isiwe kwa akili yangu, iwe kwa mkono wake na msaada wake. Pia nashukuru kwa ajili ya watumishi, kwa maana wako nyuma yangu pia wanaendelea kunichochea kwa maombi. Naamini yote haya nitaenda kuyashinda kwa msaada wa Bwana. Amen.
haya, piga magoti. Nimwekee mikono ya neema kama vile ambavyo akina mitume walimwekea mikono Sauli na Barnaba. Nami niweke mikono ya neema juu ya kijana huyu. Roho Mtakatifu, Mungu uliye hai, Mungu uliye na makusudi ya mbali kabisa, ninaweka mikono yangu ya baraka juu ya kijana huyu. Mungu uliye hai, tunaishi katika dunia iliyo na changamoto za kila namna, dunia iliyo na ushawishi wa kila namna. Ninaomba ushawishi wa kila namna wa kumshawishi kuingia kwenye makundi mabaya, mipango mibaya, mawazo mabaya, matendo mabaya. Mungu uliye hai, kwa mkono niliyoweka, rehema zako zikawe juu yake. Zaidi ya yote ni kijana ambaye naamini ni kifaa, ni chombo chako kiteule. Ni kijana aliye na maamuzi ya kuchukua hatua kubwa wakati wowote. Naomba Mungu, maamuzi yote aliyonayo ya kuchukua hatua kubwa, achukua hatua kubwa kwa ajili ya ufalme wako. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, namuweka kwenye mikono yako. Mungu uliye hai, tamaa ya mali na tamaa ya utajiri, tamaa ya wanawake, tamaa ya zinaa, Mungu wa rehema, uliyekausha, uliyeondoa, uliyedhoofisha kwenye ufahamu wangu, kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, kwa nguvu yako ya ajabu, ninaomba Mungu kaidhoofishe, kusudi lako la milele likatangulie juu yake. Katoe namna yoyote ya kutumia uganga na kufikiria mafanikio ya haraka, lakini kamweke katika namna ya kufuata utaratibu na kanuni ambayo ndiyo iliyo na baraka zako, kama Sulemani asemavyo, achumae tara kidogo kidogo atazidishiwa, bali mali inayokuja kwa haraka itapungua. Halikadhalika, mafanikio yoyote ya kutaka kuwa na watu wengi akatumia na njia za kihuni za kijanja, Mungu isiweko juu yake. Ama mafanikio ya mali, kutaka kupata watu ili watoe mali nyingi, Mungu naomba ukaiondoe. Lakini pia mafanikio ya kutaka kukuapua ama kuchukua vitu vya watu kwa njia yoyote isiyo halali, Mungu uliye hai, naomba ukaondoe uchu huo na namna yoyote ya tamaa hiyo. Namuweka kwenye mikono yako Mungu wa rehema, naomba mtangulie katika jina la Yesu Kristo, amen. Haya, Mungu saidie.